Nyumbani na kutafuta wewe, kwanza hujaosha vyombo, cha kwanza nyumba imekuta chafu. Sasa hiyo muda gani sasa? Muda gani? Asara kama amesema huyo. Asara kama amesema utakutana naye nyumbani. Subiri. Umemwona Zulfa?
Sijamwona Zulfa, kwani kuna nini?
On pozi sana kimpata huo nitamvuruga vuruga huo. Atajua kama maharage si mboga.
Ah, shida zenu huko mimi sijui.
Barida mwanangu.
Basi ndo alimfanyia Zeini eh.
Ndio mimi.
Ah, basi cheki wewe umekaa hapa mwanangu atafutwa huko juu.
Tafuta na kina nani mwanangu?
Ah, na watafutwa na wale wanaye.
Mwambie waje, mimi niko hapa maskani yangu na napiga dawa yangu hapa.
Sasa
Eh, kama wanaweza waje.
badala ukimbie huko hapo hao.
Nikimbie nini mwanangu, mimi mwanaume?
Wangu kushikia mapanga wewe nkaa tu hapo.
Cheki, mimi na slasha kwa mfuko nimeificha, mwambie waje.
Sasa pole.
Eh. Kama vipi waje saa hii, mimi nawategea hapa.
Pole.
Kaka, nakuwa nakwambia natoka naenda kwa rafiki yangu
Panda.
kwa Aisha.
Kufanya.
Sasa naenda kusoma jamani.
Amka hapo tulia hapo. Anataka nini?
Ah, kaka mimi namaliza kazi zote ndani. Jana ulikuja nifokea kule ukaja nipiga hapo kwa namba sijafanya kazi.
Kazi gani ambayo usifanye huko ndani?
Nimeosha vyombo, nimefagia, mpaka sasa pia nishapika, kwa hiyo naenda mimi.
Utarudi saa ngapi?
Saa 2.
Wale wako rudi kuchelewa wewe.
Kwa hiyo niende.
Utajua. Cha ambao kufanya jana. Hey, acha tu.
Ah, mimi uzuri kaka shamaliza kazi zote ndani, nitarudi muda unaotaka mimi.
Ndio nakwambia.
J Drama on the beat. Nina rafiki yangu kipenzi, ni ndugu yangu japo sio wa tumbo moja, tushasaidiana tena zaidi ya mara moja, tunapendana kishenzi,
Naweza kukuacha kule maanake nilikuacha una hofu kweli.
Kwa nini kwa hiyo nampokea? Ah, siku ile mimi pale nilikukimbia.
ananijua yote namjua,
Simu nilipata nyumba, mbona mlinikimbia?
Ah, lakini kutafuta mazingira yote Zulfa huko nikashtuka.
hawezi.
Niambia kulikuwa na nini?
Wewe mimi si nilikwambia kwa naenda kwa Zain, nilikuwa mfanyiwa.
Eh, Zaini alifanya nini kwa jamani? Unajisikiaje sasa hivi?
Yuko poa, hata hapa unapoona hapa, naenda huko sasa hivi.
We, hospitali ulimpeleka huko?
Alipelekwa, dawa yuko nazo, kila kitu yuko nacho yani.
Basi kesho itabidi unipeleke nikamsalimia angalau majirani, angalau nimtupie tupie macho seme ah, mtu fulani alifika.
Nakwambia kwa nina hofu. Sasa nashukuru alhamdulillah, nashukuru Mungu tena sana.
Ah, pole pole sana dadangu.
Alikuwa haizi kula sasa hivi wala maji kwa hayapiti. Sasa nashukuru alhamdulillah yapita miwangu ule.
Nashukuru Mungu, afadhali afadhali. Njoo tuketi hapa basi tuendelee tena na story kitambo ufike nyumbani. Salama.
Eh, kwa salama nashukuru, maana ungesikia ninalazwa. Tena ningelazwa hospitali za mjini.
Maskini. Maskini dadangu, lakini kila kitu kiko sawa.
He. Kila kitu kiko sawa nashukuru Mungu.
Vizuri. Ah, nipe mapya hapa. Kijijini wapajua tena kijijini kwetu.
Ah, we kijiji. Eh, sikwambie.
Nini?
Kwani wewe hujua paka kijijini kwetu kukuja mvulana huyo nakwambia. Ni mzuri ajabu, yani sijawahi ona kama yeye.
Wacha.
Alafu sasa ana pesa, yani yomiliki zile simu kubwa kubwa zile.
Eh. Wewe dadangu, usiniambie.
Eh, nakwambia he, yuanitaka mimi sijui anatokea wapi.
Katokea wapi? Si jini hilo lilokukuta.
Nakwambia alipata naye siku moja akanigonga siku moja, toka hiyo siku nikapatana naye tena siku ya pili.
We,
Tena hata nilipata naye bahati mbaya, kwa natoka huku dukani huku nenda zangu nyumbani.
ana hela huyo?
Ana hela nakwambia yeye. He, haikupata kama wewe.
Wacha.
Ah, muendeleza maisha.
Lakini dada kaja.
Kakako kaja, anatoka mjini.
Kaja katoka mjini. Lakini sio mjua tena mambo na ndani ndani yule.
Eh, kwa hiyo mwanaisha siku hizi yenyewe vitu vya pizza pizza.
Ah. Nakwambia hiyo hiyo pizza. Basi juzi nilikuwa natafuta sana.
Eh?
Eh, kumbe pizza dada, nilikuwa sijala pizza.
Hizo dadangu.
Swaelewa tena vitu vya chipsi chipsi.
Chipsi chipsi, ngoja huku kumekauka wajua tena.
Basi ona, swaelewa tena hapa kijijini kwetu kuna wachawi. Shauri yako na kaka ulivyotoka mjini.
Mwanzo subiri, ule mzee Kombo.
He.
Ule mzee Kombo aliniona kupita na ndoo ya maji. Uje kunisalimia, nikamwambia mzee shikamoo. Sitaki salamu yangu. Na mimi nilimwangalia nikasema huyu atajua mwenyewe bwana.
Sasa kwani siku hizi maisha ya kubembelezana. Tena vile ambavyo nyinyi matajiri siku hizi naona mnaza mjini.
Mwanzo alafu wewe nakuona shosti waja, shosti.
Ah, fiki.
Basi turudi pale pale kwa huyo wa
Basi ona, shows tukilemo mpita basi na mimi nikumbuke useme kuna yule rafiki yangu kule Zulfa nimpelekee.
Lakini kakangu hajakuja kukaa. Jibu ni hili. Kakangu hajakuja kukaa. Mimi nataka huyo huyo. Wewe mwenye mapenzi, mapenzi wangapi wamependa, wamekufa, kwa wamezikwa. Huyo ana hela. Dadangu, tutavaa kiatu. Wewe wajua kila siku boshori ni hili la kiatu. Uchoki?
Nachoka lakini nitafanyaje sasa?
Wachoka Hapo.
Sasa mwenyewe ninaomba ruhusa, ninaomba rudi mapema, ninasema rudi saa 2 na muda umeenda.
Wewe wamjua tena babangu.
Kwa heri bibi.
Kwa heri, bye. Basi hilo hagi la jioni, kwa heri.
Tutapatana, bye. Haya, shosti. Hodi. Zein. Zein. Jamani. Zein. Amka. Basi tukamwambia mwaumwa, amka. Waendeleaje? Poa. Waendeleaje?
Kulikoni, mbona saizi tena? Vipi tena? Mbona saizi?
Sasa si ninakuja kukusalimia jamani, kwani ninafanya vibaya?
Hujafanya vibaya lakini sikujua kama saizi.
Ah, basi kama ninafanya vibaya acha niende zangu, baki na ugonjwa wako.
Ah, sawa sawa. Vipi tena?
Poa, unajua mimi mwenyewe ninafanya kutoroka huko, ninamwomba kaka ruhusa na niambia ifike saa 2. Nikafika kule njiani nikapatana na rafiki yangu. Tukakaa tukaongea, sasa naona ifika saa 1. Alafu ninakuja hapa wananiambia nini eti sijui mbona bila taarifa.
Ah, basi nisamehe kama nimekukwaza.
Mimi nakusamehe.
Maneno tu.
Ah, lakini nameza dawa.
Na meza lakini sasa afadhali si kama vile mwanzo nilipokuja nikuta pale.
Alafu mbona uko peke yako kunyamaza? Yaani hata ukizidi wa bahati mbaya hapa.
Ndo usiseme. Kila mmoja ameenda mizunguko yao huko, mimi sijui ameenda wapi. Ameniacha tu peke yangu.
Kwa hiyo uko peke yako. Ndio nakwambia leta posa unioe tuishi sote. Kaka wewe sleki sleki. Kuna wenzako wananitaka, ngoja wewe jifanye tu uelewe. Na vile utajaona ninatolewa juu juu.
Wenzangu kina nani tena?
Wewe si wa umo mgonjwa, endelea kuumwa. Ukipona mimi nitakwambia.
Usifanye nitoke hapa kitandani mimi venye na machungu venye nilifanyiwa, alafu aniletea dharau hizo mimi.
Oh, kwa hiyo ndo kasirika. Kwa hiyo mimi ninafanya makosa kukwambia.
Sijakasirika. Wazazi wakaniambia kuna wenzangu huko nje kivipi yani?
Ninafanya makosa kukwambia.
Hujafanya makosa lakini mbona unaniambia kuna
Ah, achana na hizo mada basi. Wewe si ni mgonjwa wa umo.
yaani mgonjwa, usinipandishe hasira basi.
Angalia hilo lako la ugonjwa. Ishe hiyo mada basi, mgonjwa.
Basi kaniwekee maji ya kuoga. Unajua tena jasho. Kwa ndio hiyo.
Ah, sawa.
Poa.
Vipi za masiku huko?
Nipo lakini wewe umepotea sana.
Niko kunitafuta unitafuti, mimi niko.
Ah, basi nilikuwa nataka kukuuliza umemwona Zulfa?
Ah, Zulfa nilionana naye jana.
Maanake jana ninapata na kakake alikuwa ako na hasira sana.
Zulfa mimi jana nakutana naye yuko sawa. Sijui lakini mambo ya kwao hayo.
Ah, hata mimi mwenyewe siwaelewi.
Haya sawa, kwa heri.
Hodi. Hodi. Zein.
Nani?
Mimi Zulfa. Uko salama?
Salama. Si kama vile mara kwanza.
Na mbona umpoa hivyo? Ela ukula.
Nimekula mimi, sasa nimeshiba kwani. Kwa kusubiria tu wewe uje tu.
Haya sawa, na hichi kitu. Endeleaje? Mwanzo hiyo enda tolewa lini?
Nenda kesho tu.
Haya sawa. Mimi kwa nasema acha nije nikusalimie tena, sio kasema huyu Zulfa siku hizi anitupa, sina nini nampata mtu mwingine. Nikasema nini? Sitaki hayo, acha nije nikusalimie na ukaja kusalimia.
Mimi nilikuwa najua utakuja, ilikuwa ni lazima najua utakuja.
Uko unajua nitakuja kwani wewe Mungu wewe.
Nilikuwa najua huwezi kaa bila kunifikiria kwa sababu.
Haya, sawa kwa kuwa kwa moyo wangu sana.
Vipi lakini?
Poa.
Umekula kisha mbona unakuwa una raha vipi tena?
Nikula nina shida.
Amshiba. Umeshiba, acha tule mziki basi.
Nilibisha, nilibisha, mama aliponambia ukipenda jeuri kwisha, leo nayashuhudia, hayapiti madakika, simu sijampigia, yani sili kupitisha, sauti nsipomsikia, kama kupenda ndo waga hivi, ni mwenzenu chizi na ugulia, kama kupenda ndo waga hivi, ni mwenzenu chizi na ugulia. Uliniona macho tukitazamana, ubaridi homa, aibu tumezidiana. Uliniona macho tukitazamana, ubaridi homa, aibu tumezidiana. Wako kijume fanani, itangazie hadhira, chuma changu kipo ndani na kinusuru madhira. Nyie wa barabarani waendesha katapila, hii dabia watani haina kutoka bila. Kama kupenda ndo waga hivi, ni mwenzenu chizi na